Yanga wamefeli pakubwa sana. Yaani huwezi ukatoka kwenye uwanja ambao ulikuwa unautumia na unausifia kwamba ndio uwanja wako bora wa nyumbani. Yaani Yanga walikuwa wanasema ule ndio uwanja wao kuliko hata Azam ambao ndio uwanja wao. Si wewe unatamba pale. Na mwisho wa siku Yanga walikuwa wanachukua ubingwa, si pale pale walichukua ubingwa, wewe unakumbuka. Lakini mwisho wa siku Simba wakaona huku bwana mmeshaji simenti, wakaondoka zao. Simba wakaanza kuhaa, mara wanakimbia wanaenda Morogoro wakatandikwa na Prisons kule, wewe unakumbuka? Pigwa na jamaa mmoja Mangula, Samson Mangula. Mara ameenda Mwanza, Kirumba, Simba moja ikai mbili ikai dhidi ya Azam, nakumbuka ngome ikaenda 1-1. Kwa hiyo Simba uwanja ulivyojengwa katika watu wanaweza kusema pia waliwa pressurize pia Manispaa Kinondoni uwanja ukamiliki haraka ni Simba, kwa sababu wao walikuwa wanajua hawana uwanja ambao wameanza nao, wakawachia Yanga kule Mwambe Fai. Kilichotokea hapa, kilichotokea juzi ni Yanga kufungwa na Azam. Yaani issue ni Yanga kufungwa na Azam FC ile goli moja. Ndipo ambapo Songo Mbingo likatokea, kwa sababu mechi iliyofuata Yanga akachanwa goli 3. Unajua kuchanwa au kushenetwa. Walishenetwa. Tabora wanasema neno sheneta ni iliko kwao kule. Kwa hiyo Yanga walishenetwa na Tabora goli 3-1. Walipofungwa tu mfululizo ndiko Songo Mbingo likaanzia pale. Sasa Yanga moja ikai mbili ikai, uwanja gani wanaenda? Wanakuja KMC.
Wanasema shida zile video zile
Lakini mwisho wa siku wanasema kwamba wameshindwa kutunza privacy.
ya mteja
Lakini mwisho wa siku Azam wametoka front, wanasema wao hawakufunga zile CCTV kamera kwenye vyumba vya Yanga. Yanga ndo walipewa mandate 100% kuhold ule uwanja. Hata Hashim Ibwe anasema hakuruhusiwa hata kupita tu kwenye mlango, alizunguka we naenda kwenye chumba cha media kwa ajili ya kwenda kufahamu mambo yao. Lakini mwisho wa siku Yanga hata kama wameamua kutoka pale Chamazi leo hawezi kukashfu ule uwanja. Yanga wasingepaswa kabisa kufanya defamation. Ile ni defamation moja kubwa sana. Ni kwa sababu waandishi wa habari sasa hivi tukikaa tunaanza kusifia kuliko kuongea vitu vya ukweli, na ndio maana tubaki wachache na friji tunaongea vitu vizito vizito kama hivi, kwa sababu huwezi eti umetumia ule uwanja kama uwanja wako wa nyumbani, leo yamekushinda unaanza kusema. Yaani ni kama ex, yani umemkimbia mumewe alafu unaenda kumsema nje, au mume umekimbiwa na mkeo alafu unaenda kumsema nje. Ni upuuzi.
au ni utani wana
Ano, ni upuuzi. Utani wa vile ule ni upuuzi. Ali Kamwe inabidi arudi kwenye madaftari yake akasome ethics za uandishi wa habari zinasema nini. Ukimfanyia mtu defamation unafungwa. Azam wamefanyia defamation vya kutosha. Na Azam kwa sababu ni matajiri, matajiri huwaga waongei. Tajiri hata umfanyie nini aongei, atanyamaza tu, maisha mengine yataendelea. Light angefanyiwa mtu mwingine pale, oya watu wangeruka na watu wangeruka. Sababu ile ni kauli ya Ali Kamwe, sio kauli ya, sio ya kwake, ile ni kauli ya klabu. Sababu Ali Kamwe akizungumza ni kama klabu ya Yanga ndio imeongea. So to me, nachojaribu kuelezea ni kwamba walipaswa kuondoka kimya kimya. Eti oh, Dube karibia kufunga goli, eti taa inapunguza, eti boya meneja punguza taa. Oya, mambo hayapo hayo. Mambo ya wapi hayo? Eti nyuki wanafunguliwa. Mambo ya wapi hayo? Eti mbu anafunguliwa. Mambo ya wapi hayo? Yaani kwangu mimi hawakupaswa kuongea yale maneno, waende KMC wakautumie, lakini wasiongee yale maneno. Na mwisho wa siku huu ni mpira tu. Hapa KMC akiwashinda watatafuta uwanja mwingine. Azam atasema okay, nyie mmeshatusema sana, hatuwataki tena. Wajenge uwanja wao, kila mmoja ajenge uwanja wake. Hizi timu kubwa ndio waanze kukashifu viwanja vya watu. Kwa hiyo Ali Kamwe kwangu mimi alichokisema to me it makes sense, na amewakosea sana Azam, akaombe msamaha, kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha. Leo uko hapa, kesho uko sehemu, wewe hauna uwanja.
Tuache tabia ya kugombea viwanja.
Sawa sawa
Nisikilize vizuri. Simba na Yanga ni klabu kubwa, si ndio?
sawa, nakusikiliza.
Simba na Yanga ni klabu kubwa, inatupasa tujenge viwanja vyetu.
Kubwa vyetu aibu hapo uko sahihi, hapo uko sahihi.
Hii ni aibu kugombea viwanja. Nakosea? Nakosea? GSM anashindwa kujenga kiwanja kama hiki, Mo anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi, ashindwi.
Hii ni dhahiri, inaitwa ni dhalili, si ndio?
Ni kweli hiyo, sawa, hiyo sawa.
Inatakiwa sasa hivi tujenge viwanja vyetu, tuache kusujudia kiasi tunakuza KMC sijui nani nani, tujenge viwanja, tutoe aibu.
Hapo muongea, hapo muongea.
Nimekosea? Tunatakiwa kuna muda tukubaliane na nini na ukweli, hii aibu tutoke kugombea viwanja kila siku, si kiwanja cha nani, si cha nani, si cha nani. Tujenge viwanja vyetu ili ujue kama umeshuka mpira wako. Twenda kwenye fact. Yanga na goli ngapi kwenye ligi?
14.
Sawa. Simba na goli ngapi kwenye ligi?
21.
21.
21.
21.
Ya.
Sawa. Yanga kafunga goli ngapi kwenye ligi?
Goli 4.
Simba kafunga goli ngapi?
Goli 3.
14 tu 4 unapata goli ngapi?
10.
Kwa hiyo Yanga na goli 10.
Haya.
Tulia, nataka nikupe elimu sasa mpira. Yanga na Simba na goli 21. 21 tu 3 unapata goli ngapi?
19.
19. Difference. Tuache sasa hapo. Tuli wachezaji mmoja mmoja, wachezaji unaosema wewe. Chama Mwamba Lusaka umemtoa kutoka Simba. Ndio namba 10, ndio mchezaji anaolisha striker mbele, si ndio?
Au ni uti wa mgongo.
Ah, nakusikia.
Simba namba 10 wetu nani?
Aua.
Charles Ahoua. Chama na assist ngapi ambayo ndo kazi yake?
Ana kwenye ligi.
Hana assist hata moja.
Ana assist hata moja.
Ana goli ngapi?
Ana.
Ana goli moja.
Ana goli moja.
Au usimnyime haki yake. Chama ana goli moja, si ndio? Charles Ahoua ana assist ngapi? 4.
Ana assist
Goli ngapi? 5. High difference ya mpira sasa.
Sasa nakujibu.
Bado wataka ujue kikosi, nataka ujue kikosi kwanza kibora ili ukijue Simba na kikosi bora.
Amehusika magoli
Turudi tena. Yanga na masteka ngapi? 4. Wana goli ngapi? 2.
2.
Wana goli ngapi?
2.
2. Masteka ngapi? 4. Simba na masteka ngapi? Wawili. Wana goli ngapi?
Sasa ngoja wewe uongee kidogo.
4. Lazima uelewe mpira mwalimu Yanga, achani mpira siasa.
Mi nauelewa tena, mi naujua. Sasa mi nakujibu swali. Naomba uniambie tumeshamaliza ligi na mzunguko wa pili tumeshaumaliza au da? Naomba ulijibu hilo swali.
Swali zuri. Kitu kizuri umeniambia. Ili tuone ubora wa timu, ligi kweli haijaisha. Turudi msimu ulioisha. Msimu ulioisha mechi 10 Yanga ana goli 34. Goli mechi 10 kama hizi ana goli ngapi? 34. Msimu ulioisha Aziz Ki mechi 10 ana goli 7. Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli ngapi? Moja.
Wewe
Nisikilize basi. Ili kujua kama umeshuka mpira wako, tunatumia evidence, ndio maana tunasema mpira ni science is mathematical. Njoo jifunze hapa KMC. Simba sasa hivi anapiga digestion pass and football transformation. Unazijua? Wewe unazijua?
mimi nasubiri utulie.
Au hujawahi kuziona hizo?
Mimi nataka utulie.
Ngoja nikupe mpira sasa. Simba sasa hivi tunapiga quadratic equation pass. Unazijua?
Ngoja basi.
Na mfumo tunaotumia unaitwa compound. Tunashambulia wote, tunarudi wote. And organic pass. Unazijua? Simba mpira unaenda shule ndio unapigwa University of Football. Unaelewa mwalimu Yanga?
Nakusoma mimi nakuelewa, nakusubiri umalize.
Lazima uelewe mpira ujue bwana mwalimu Yanga.
Nasubiri uongee.
Mimi nakukubali sana nani wewe?
Ngoja. Mimi Baba Rabi yake.
Nani shetani? Shetani.
Mimi mpira naujua na naufuatilia.
Ndio. Ndio.
Ulivyoviongea vyote kwa sasa hivi hata tuseme ligi imeisha, unabeba ndoo.
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Ligi imeisha. Kafu na nani TFF nakupa nini?
Ndo.
Ndoo. Kwa magoli unafanyaje?
Chukua.
Unachukua.
Ndio.
Nakubali na hakuna mtu anayekataa. Sasa hivi Mlambasari kakupa furaha. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Mnafurahi mpaka ile nyimbo ya Harmonize imekuwa yenu.
Ye kwetu sisi. Na nyinyi nyimbo yenu, ulisema nyimbo yenu nyimbo gani?
Mnafurahi, mna enjoy nayo.
Nyimbo gani nyimbo yenu?
Subiri nyimbo yetu, subiri
Ile ya
Tuimbie kidogo, tuimbie kidogo.
hapa hatuongei comedy sasa hivi.
Diamond ile.
Nataka nikwambie ni ukweli.
Sawa.
Narudia tena. Mpira wa Yanga umedunda.
Ndio.
Ukamdundia Tabora. Tabora akatupiga goli Azam akatupiga goli
3.
Moja.
Lakini inahakikisha kwamba Yanga sio kikosi kibovu, mpira uliwadundia wao. Usijibu kwanza.
Ndio.
Nakupeni uhakika. Ujue kwamba mpira unapozidi kuendelea, nimekufuata hapa mai wangu. Na kuhakikishia na kukuapia ni kwamba kimagoli nitakufunika, ligi nitaongoza, na ndoo nitaibeba, najiamini na nini? Nina Boka, Boka ni mrefu. Subiri, uso umemaliza. Nina Boka pale roundabout kuna ucho. Usio kafikiri wale wameisha. Aziz Ki bahati mbaya sasa hivi kateleza, hata wewe mwenyewe unaweza kuumwa malaria.
Kuna kitu nataka nikuulize. Shetani, kwa kitu nataka nikuulize. Umeona uwanja KMC?
Sawa, nauona.
Umeona huu? Umeona huu? Huu KMC po wilaya gani? Kinondoni, si ndio?
Sawa.
Simba uwanja wa mazoezi upo Bunju.
Sawa.
Yanga uwanja wa mazoezi upo wapi? Kigamboni.
Sawa sawa.
Kigamboni kule ni wilaya ile ile wapi? Ya Kigamboni. Bunju wilaya wapi? Ya Kinondoni. Kwa hiyo Bunju ana 65% kumiliki uwanja kwa sababu uwanja wa mazoezi upo wapi? Wilaya ya Kinondoni. Cha kwanza. Cha pili, umeona uwanja huu? Mwenye uwanja ni KMC. Nisikilize. Simba mpangaji kapewa funguo na KMC. Kaja mke wetu. Ajaja hivi hivi akafikia na kufagia uwanja, mkufagia nyinyi uwanja.
Tumefagia.
Anafagia uwanja kati ya mwanaume na mwanamke, anafagia nani uwanja?
Tulia basi.
Nakuuliza swali rahisi.
Ngoja basi, tulia basi.
Anaofagia uwanja nani? Mimi msela nimehamia, mwanaume nimepanga. Wewe nimekuita mke wangu na ujaja hivi hivi ukafikia na usafi, mkafanya usafi na kesho mje mfagie tena.
Sisi tumefagia uwanja kwa lengo hili moja.
Lengo gani?
Tumekuja kutoa ule uchafu, takataka zile, ule uchawi tumekuja kutoa.
Upi? Kwa hiyo Ally Kamwe lambalamba kama mganga. Ally Kamwe ka lambalamba sasa hivi.
Sisi tumekuja kuweka mazingira sawa.
Sika lambalamba mganga.
Ngoja, subiri basi. Wewe uko kifootball na mimi niko kifootball.
Ndio.
Narudia tena. Huu uwanja ni wa KMC na ni wa manispaa. Sio uwanja wa Simba.
Kwanza tuungane kitu kimoja.
Sio ngoja basi. Mimi na wewe tunapanga sasa.
Tuungane kitu kimoja kwanza.
Subiri basi.
Tuiambie serikali na Yanga na Simba tuungane kitu kimoja.
Haya.
Tuache tabia ya kugombea viwanja.
Sawa.
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Simba na Yanga ni klabu kubwa, si ndio?
Sawa, nakusikiliza.
Simba na Yanga ni klabu kubwa, inatupaswa tujenge viwanja vyetu.
Kubwa. Ngazi yetu.
Hii ni aibu kugombea viwanja.
Aibu.
Nakosea?
Hapo uko sahihi.
Nakosea?
Hapo uko sahihi.
GSM anashindwa kujenga kiwanja kama hiki, Mo anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi. Ashindwi.
Hii ni dhahiri, inaitwa ni dhalili, si ndio?
Ni hiyo sawa, hiyo sawa.
Inatakiwa sasa hivi tujenge viwanja vyetu, tuache kusujudia kiasi tunakuza KMC sijui nani nani, tujenge viwanja, tutoe aibu.
Hapo muongea.
Nimekosea?
Hapo muongea.
Tunatakiwa kuna muda tukubaliane na nini na ukweli, hii aibu itutoke. Kugombea viwanja kila siku, si kiwanja cha nani, si cha nani, si cha nani, tujenge.